Asante sana Bwana Prime Minister kwa kututembelea. Asante sana gavana wetu Bwana Lee Kinyanjui kwa maono yako ya mbele kumkaribisha waziri wa kwanza mkuu hapa Nakuru. Ndugu zetu, mimi nataka kusema machache sana. Mimi nataka kukuhakikishia Bwana Prime Minister ya kwamba kama wale waliosema mbeleni, kama ni mkutano ulikuwa umeitanwa Wanakuru waje, ungeona msimamo wa watu wa Nakuru uko wapi. Msimamo wetu baba ni mmoja. Salamu ambazo mulisalimiana na rais, the handshake, ilituingia sana watu wa Nakuru. Hizo salamu ziliingia wakati matumaini yetu yalikuwa karibu ipotee. 19 baada ya uchaguzi na baada ya uchaguzi umetupiliwa mbali na koti, hostility ili rise very high ya makabila mengi, na ukweli usemwe, watu wa Nakuru, na wewe governor ni shahidi wa hayo. Watu wa Nakuru hawangeweza kwenda biashara zao Kisumu, upande wa Busia, upande wa Kisii, upande wa Maraba, upande wa Maisebania, kule mpaka wetu na Tanzania, kwa sababu ya ule ukabila ambao ulikuwa umepanda juu sana. Lakini baada ya wewe kujinyima, baada ya Rais Uhuru kujinyima, mukasalimiana, mukasema ni amani mbele ya kila kitu chochote katika Kenya, na amani haingepatikana mpaka muungane pamoja. Ndugu zetu, milango ilifunguka, na wale ambao wanatoka Molo, wale ambao wanatoka Nakuru na ni wakulima, munajua ukulima wa Nakuru County. Let's be very honest. You don't make your money in Kiambu, Murang'a or Nyeri. You make your money either in Nairobi, but the most you make from Nyanza, Kisumu. Mboga zenu zote, viazi yenu yote, maharagwe yenu, kabeji zenu, ukulima wenu, hata kutoka flyover, mwingi wao unakuliwa Busia, Kisumu, Maraba na sehemu hizo. Na magari yetu, Bwana Prime Minister, and I'm sure our governor is aware of it. Tulikuwa tunaenda nazo mpaka Muhoroni, na kutoka Muhoroni tunapea mabrokers watupelekee vyakula sokoni, kwa sababu ukabila ulikuwa umepanda sana. Alafu wanarudisha pesa. Mungu awabariki watu wa Nyanza kwa sababu hawakuchoma gari hata moja. Hawakuchoma gari hata moja. Lakini hakuna Mkikuyu angeingia Kisumu. Mambo yote ilikuwa inatatuliwa Muhoroni. Kwa hivyo msimamo wenu wa kuunganisha watu kwa njia ya handshake tumeukaribisha, tutaunga mkono pahali mtupelekapo, tutaenda huko, na Wakenya wajue ya kwamba tumegundua kuna wale ambao wanasema, na mnajua uongo ni mtamu sana, na hasa uongo ukiongezwa pesa unakuwa mtamu zaidi. Wakati huu mnadanganywa na pesa, uongo uko pale, mnaukubali na ninyi mnaona ni utamu, na mbele yenu ni giza na kifo na kufilisika. Nataka kuambieni ninyi ndugu zangu hivi, wale ambao wako mbele sana wanasema Rift Valley ni yao, wale ambao wanasema Mount Kenya ni yao, wajue tumewagundua, tumejua siri zao. Siri zao ni kuwadanganya watu, kuwagawanya Wakenya ili waweze kuingia wachukue mamlaka. They are known as divide and rule. Wanataka kutugawanya ili watawale, si waongoze, watawale.
Ni wangapi wako tayari kuongozwa? Ni wangapi wako tayari kutawaliwa? Sisi, Your Excellency the Prime Minister, muhakikishie rais, tuko na msimamo Nakuru, na wacha kampeni ifika haijafika, ndio watajua wazee kama sisi ambao tumeenda retire ni majeno wale wa zamani, tutarudi uwanjani na mabunduki ya siasa. Na ndio wataona tutafanya nini. Mungu awabariki sana, and I thank you, Your Excellency, the Governor of Nakuru. We are a serious team. At this time we want to say a serious team. Raila started devolution. None of you knows where it started. I was with him when he went to the visit in London. And then later we went to Canada. Ukaanza mambo tukiwa na kina Ngilu na wengine, kina Leta Nyona, kina Leti Shikuku, wale wote ulikuwa na hawa. Ukaanza fikira na ukatupersuade. At a dinner you invited us about devolved government na faida itakayoleta Kenya. Nini imeleta Kenya kuliko devolved government? Tungekuwa vile Mturukana angekuwa anasema pesa njaa, pesa inagawiwa Nairobi. Mkalenjini angesema njaa nini, mahindi inapotelea Nairobi. But today governors are our key people in our devolved government. May God bless all of you.
Asante Mheshimiwa Njenga Mungai ambaye aliwakilisha sehemu ya Molo in four.